Costeijen Technology. Nikukaribishe tena katika mafunzo haya ya Adobe Photoshop, ambapo kwa siku ya leo tutaenda kuangalia jinsi ya kufungua Adobe Photoshop na kuangalia sehemu za msingi kabisa katika kufanya vitu mbalimbali, ambapo ndio itakuwa ni safari yetu ya kwanza tunaelekea kufanya mambo mbalimbali. Kama unavyoona, tutafungua Adobe Photoshop yetu. Hii ndo Adobe Photoshop. Nitaifungua. Tunaifunguaje? Hapa ili uweze kutumia kwanza Adobe Photoshop unatakiwa uwe umeiweka kwenye kompyuta au umeweka kwenye laptop. Tunasema install. Uwe umeinstall na imeingia katika kompyuta au katika laptop au zile kompyuta za mezani ambazo tunasema ni desktop. Hivyo ukisha install namna hii unaifungua. Kwa mfano mimi ninayo hapa, nisha install tayari, nitaifungua. Naifunguaje? Naweza nika double click au nika right click nikaenda open au nika double click. Double click unabonyeza mara mbili ukiwa umeshikilia mouse yako katika mkono wa kushoto. Nitapiga okay kwa ajili ya kuiruhusu programu yangu iweze kurani, kuweza kufunguka. Nitaisubiri kidogo. Hii ni Adobe Photoshop. Lazima inakuwaga nzito kidogo unapokuwa unaifungua, na ndio maana unaiona inavyo load load namna hii. Kuona na kushauri kama unahitaji, kama una kifaa ukiwa unatumia Adobe Photoshop au unataka kutumia Adobe Photoshop katika kifaa, hakikisha kifaa chako ni kikubwa kidogo, kina uwezo wa kuranisha hii program na uwezo kufanya kazi. Kama unavyoona Adobe Photoshop inafunguka namna hii. Tumeifungua, unaona imefunguka. Huu ndio muonekano wa Adobe Photoshop. Hii ndio program ambayo inaweza kukusaidia kufanya projects mbalimbali na ukafanya kazi nzuri kabisa na ikapendeza na mtu akaipenda. Hivyo na kuomba uwe makini kile nitakachokuwa na kuelekeza na kuonesha, na wewe uweze kuangalia na kuweza kufanya practical na kuelewa. Pale ambapo utaona kuna changamoto au hujaelewa, naomba uweze kunifahamisha. Namba yangu iko pale mwanzoni mwa kipindi, naanza na namba. Kwa hiyo unaweza ukatumia kati ya namba zilizoko pale kwa ajili ya mawasiliano kunitaarifu kama kuna changamoto yoyote ile, ili tuweze kuwekana sawa. Hivyo hii ndo Adobe Photoshop inavyoonekana. Kama unavyoiona imeandikwa PS, maana yake ni Photoshop, ndio kirefu cha Photoshop. Hii sehemu inaitwa, hizi zinaitwa tools. Hizi zote zinaitwa tools hizi. Kwa nini tunasema ni tools? Hizi tunaweza tukasema ni bar kwa sababu ziko juu bar. Na zote hizi ni tools, hizi zote ni tools. Ukija huku na hizi zote unaziona ni tools. Zote hizi utaweza kujua zina kazi gani, zinafanyaje kazi kama unavyoziona. Kwa mara ya kwanza mtu unapofungua, kama wewe sio mzoefu, kwa mfano ukiangalia hii, ukifungua hii, unaona hii ni faili, nimebonyeza faili, lakini ndani ya faili hili unaona kitabu kimejitokeza kama unavyokiona. Na ukija kwenye edit utaona kitabu hiki kimejitokeza namna hii. Unaona? Ukija kwenye image utaona tena kitabu kinaonyesha risiti. Ukija kwenye layer utaona vitu vingi kabisa, risiti ambazo unaziona. Ukija kwenye type utaona na penyewe kuna sehemu za msingi, kuna sehemu za msingi kabisa ambazo utaenda kuzitumia katika kazi yako ya graphics. Ukija kwenye type na yenyewe vile vile, select ni vile vile, hadi huku unaona kila kitu kina kazi yake, kila kitu kina kazi yake. Unaona, fungua hapa kuna kazi yake.
Hizi zote zina kazi yake. Tubonyeza hii ina kazi yake, tubonyeza hii ina mambo yake. Naona kwa mara ya kwanza ukiangalia vitu kama hivi unaweza ukaona vitu ni vikubwa, ni vingi, nitafanyeje sasa? Naona kila kipengele kina vitu, kila kipengele kina vitu. Hivi vitu vyote tunaenda kuvitumia. Hivi vitu vyote tunaenda kuvitumia katika kazi ya graphics design. Hivyo sasa hizi tunasema ni tools. Hii ni files, tutaenda kuangalia files zinahusika na nini, inafanya kazi gani na kila sehemu. Adobe Photoshop ni program ambayo ni kubwa sana. Adobe Photoshop ni program ambayo ni kubwa sana. Hivyo basi sio ngumu, ni rahisi sana. Ukizingatia na ukaangalia vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika, itakuwa rahisi sana katika kuelewa hii program. Hii program sio ngumu, ni rahisi sana. Nikutie moyo uangalie kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, utaweza kupata ujuzi zaidi. Na pia unaweza ukaingia YouTube channel, ukaingia kwenye channel yangu ya YouTube ambayo ni Costeijen Technology kwa ajili ya kusubscribe ile channel. Maana lengo la kusubscribe channel ni kwamba kila nitakapokuwa naweka vipindi vyangu, vipindi mbalimbali, unakuwa wa kwanza kupata notification na kuweza kuona kitu kipya kabisa na kuanza kujifunza. Hivyo ni muhimu sana kufanya hivyo. Twende pamoja katika hii program. Leo kwa siku ya leo nitakufundisha jinsi ya kufungua program na kufanya vitu vichache na kucustomize baadhi ya mambo mbalimbali. Hivyo ukiwa umefungua programu yetu ya Adobe Photoshop kama unavyoiona, kila kitu tutakigusa isipokuwa usipende kuelewa yote kwa wakati mmoja, kwa muda huo huo. Tunaenda polepole, mwisho wa siku na wewe utakuwa mwalimu, utaweza kupata ufafanuzi zaidi na kuweza kufanya vitu vizuri zaidi kwa kutumia hii program. Ndio maana naenda polepole kwa ajili ya kukuelekeza ili uweze kuelewa kila kipengele. Unapokuwa umefungua kwa mara ya kwanza namna hii, inakuwa inaonekana hivi Adobe Photoshop yako. Hatua ya kwanza tunayoifanya, tunaenda kufungua project mpya. Tunafanyaje sasa kufungua project mpya? Ukiwa hapa unaona kuna kitu kimeandikwa faili. Ukiwa umeshikilia mouse yako, utabonyeza katika upande. Mouse ina sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza ni ya kulia, kuna sehemu ya pili ni ya kuscroll, ina kama kanundu fulani ka kuscroll down, kuzungusha. Na sehemu ya tatu ni ya upande wa kushoto, ambapo upande wa kushoto tunasema ni kutenda. Hivyo tutakachokifanya, tutaenda kwenye faili. Ukiwa umeshikilia mouse yako utabonyeza upande wa kushoto hivi. Ukishabonyeza faili itakuja, utaona kuna new, kuna open, kuna open as, kuna open as smart object, kuna open recent, kuna close, kuna zingine ambazo haziko active. Nitakuonesha kwa nini haziko active, lakini zote zinafanya kazi. Na hizi ambazo ziko active nitakwambia kwa nini ziko active, ziko kwa lengo lipi. Hivyo kwa siku ya leo nitakufundisha jinsi ya kufungua project mpya na kufanya vitu mbalimbali na kusave. Hivyo sasa nikiwa nimebonyeza faili hapa, kuna kitu kinaitwa new. Tunafungua new project. Kwa hiyo nitabonyeza new hapo. Nikishabonyeza new nitaletewa ka box kama haka, hiki kitabu hiki kama unavyokiona hiki kitabu hiki. Hapa juu kinaonyesha ni new. Hii hapa sehemu inaonyesha ni name. Name maana yake uweke jina la hiyo project yako. Kwa mfano mimi naweza nikaandika hapa juu nikaandika mafunzo. Mafunzo ya graphic design. Hii sehemu inaitwa present, iliyopo ni clipboard. Hapo unaweza uka customize. Hizi ni aina za size. Tunasema kwamba ni eneo. Unaweza ukachukua hii USA paper, unaona Itakuletea vitu kama hivi, au ukaja ukachukua hii photo kuletea vitu kama hivi. Kwa hii sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukaichagua na ukaicustomize. Sehemu hii inaonyesha size, ukubwa leta. Kwa mfano kama barua, utachagua hii zote ni size. Naona ehe, kwa mfano sisi tunasema barua hapa. Hii ni sehemu ambayo inaonyesha ni width, kama pale mwanzo nilivyotangulia kukuambia kwamba hii mambo ya graphics design lazima tutumie width, tutumie lazima tutumie nini? Tutumie size, kama nilivyotangulia kuonesha kwamba kuna size, lazima tutumie size. Kama kuna width, kuna height. Width ni upana, height ni urefu. Lakini pia huu upande wa huku kuna nchi. Hizi ni size kama tulivyojifunza pale. Nimekufundisha kuna pixels, kuna nchi, kuna sentimita, kuna milimita, kuna zingine kama hizi point, picasa, columns. Lakini sana sana katika hiki kipengele tunaangalia pixels, nchi, sentimita, milimita, kama zile size zinazokuwa zinaonekana kwenye rula. Kwa hiyo utaangalia kwamba kazi yako unataka itumie ukubwa gani, na katika ukubwa kuna aina za ukubwa. Tunaweza tukatumia pixels tukaangalia ni ukubwa gani, au tukatumia kwa mfano, unaona hii hapa 2550 ni pixels ukubwa, lakini ukiipeleka kwenye nchi zitapungua, zitakuwa 8.7. Umeona? Kwa hiyo ni wewe utaangalia kipi utumie, tumie nchi, tumie pixels, au tumie sentimita, au tumie nini, ni wewe, inategemea na kazi ambayo unaenda kuifanya. Na hii ni nchi na yenyewe ni nchi. Kwa hiyo ina maana huku ukibadilisha, ukiweka sentimita pote kwenye width sentimita na kwenye height itakuwa sentimita. Ukiweka kwenye pixels, kwenye width hapa itakuwa huku pixels, lakini na kwenye height itajibadilisha automatic ni pixels, kwa sababu ni project moja ambayo ina upana na urefu. Hii ni yo resolution. Resolution ni upana na wenyewe ni upana. Hii ni color mode. Color mode katika upande wa rangi tulijifunza, lakini japo hiki kipengele nilikuwa sijakigusia cha rangi. Kwa hiyo hizi ni rangi ambazo tunaweza tukazitumia katika kuwakilisha project fulani.